Sasa nikawa najaribu kumzibaziba, wananiambia mwacha ashuhudie tu, mwacha ashuhudie tu. Aya, tuambie nini kimetokea hapo?
Emmanuel,
Mbona unalia sasa? Sogelea, sogea vizuri. Yuko sawa? Aya.
Emmanuel, mimi namshukuru Mungu. Nilifika hapa ilikuwa mwaka jana kwenye mwezi wa tatu. Nilipofika hapa nilikuwa na shida nyingi sana.
Jitahidi uongee vizuri. Jitahidi uongee vizuri usilie.
Amina. Nilipofika hapa nilikuwa na matatizo mengi sana. Kabla sijafika hapa au kabla sijaanza kutangatanga, nilikuwa na mtoto wangu ambaye nilimwachaga mtu, mtoto wangu alikuwa na miezi 9. Nilipompa huyo mtoto, huyo mtu nikawa nimepoteza namba zake za simu.
Kwa hiyo haukuwa na mawasiliano.
Ndio.
Twende taratibu. Hii jambo ni nyeti. Ulikuwa na mtoto.
Ndio.
Ulizaa mtoto.
Ndio.
Ukabeba mimba, ukazaa mtoto.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Ndo kutokana na ile maisha nilikuwa naishi, maisha ya kishetani.
Sikilizeni vizuri ninyi. Anasema alikuwa anaishi maisha ya nini? Sasa ya kishetani ni yapi? Mimi siyajui.
Maisha ya kunywa pombe, kuvuta sigara, kuvuta bangi. Ikapelekea mpaka mwanangu, kuna mtu akawa amejitokeza akaniambia, naomba nikusaidie huyo mtoto utamuua.
Unasikia vizuri? Alikuwa anakunywa pombe, anavuta bange, anavuta sigara na mambo mengine yasiyojulikana. Ikabidi alikuwa amezaa mtoto akamwacha, yani ikaonekana amjali mtoto. Sasa tafsiri yake nadhani anashindwa kueleza vizuri. Yule mtu akasema leta nikusaidie yule mtoto, akamnyang'anya mtoto mwenye miezi 9. Ehe, twende.
Nikaa nimempa huyo kaka, alikuwa anafanya kazi mgodini Kakola, kipindi hicho nilikuwa naishi Kakola. Nikaa nimempa, nilipompa akasema mtoto nitampeleka kwa mama yangu mzazi. Nikampa huyo mtoto. Baada ya kumpa, baada ya muda nikaa nimepoteza namba za simu.
Lakini hapo sasa ukaendelea na shughuli zako sasa.
Nikaa nimeondoka nikaenda Dar. Leo ilikuwa inaniuma sana kumwacha mtoto wangu, lakini ndio hivyo. Basi nilipokuja huku Bariadi nimekaa nikiwa naishi maisha mabaya ya kutokumpendeza Mungu. Hivyo hivyo imeenda, unapata mimba, wanaume wanakupa, unazaa mtoto, msaada upate. Basi sasa nilipokanyaga kwenye hili kanisa, baba kaniombea, yale maroho ya kunywa pombe yakaondoka. Maana nilipoanza kuombewa hapa, nikilala usiku naota napewa pombe, na mimi naamka nasema, maana kuna maandiko hapa nilikalilishwa. Naamka nasema imeandikwa katika Mathayo 15 mstari wa 13, kila pando asilolipanda Mungu wa mbinguni lazima ling'olewe. Nang'oa pando la kunywa pombe, nang'oa pando la kuvuta bangi, nang'oa pando la ukahaba. Nikiomba hivyo nikilala hayaji. Imeenda hivyo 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 hivyo. Baba kuna kipindi alisema mwaka jana kwamba mwaka huu ni mwaka wa shuhuda. Basi nikamwambia Mungu, naomba unisaidie nimpate mwanangu aliyepotea kwa muda mrefu kuanzia na miezi 9. Mimi uwezo wa kumpata sina. Ndugu zote walishaniambia kwamba mtoto nimemuuza. Sasa nikajiuliza, sasa nimemuuza mtoto, sina hata nyumba, nimemuuza saa ngapi? Nikamwachia Mungu. Baba akasema andikeni maombi matatu, Mungu akufanyie nini? Nikaandika maombi matatu. Nikamwambia Mungu, umesema ni mwaka wa shuhuda, naomba nikutanishe na mwanangu Zena niliyepoteza naye kuanzia na miezi 9. Basi nimekaa huku sina hili wala lile. Nakuja kupigiwa simu watu wa nyumbani naambia una habari? Nikasema sina habari, mwanao kashapatikana. Aliposema mwanao ameshapatikana sikuamini. Nikaja mpaka kwenye meza media nikawa nimeongea na udada na wengine wakasema hapana, subiri kwanza usitoe ushuhuda mpaka atakapokuwepo mwanao. Basi mimi nikaendelea kumuomba Mungu, Mungu naomba nikutanishe na mwanangu, Mungu naomba nikutanishe na mwanangu ili niweze kutolea sifa, ili watu waweze kuamini kama kwenye madhabahu hii kuna nguvu ya Mungu. Unaona? Basi Tumekaa hivi hivi, kuna ndo nikani hapa juzi kati nisafiri nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani ndo kuna mtu akaniambia kwamba hivi kuna namba za simu njoo chukue Maswa. Nikaa nimeenda Maswa nikachukua namba za simu, nikaongea na wale wanaomlea mtoto. Ndo hivyo Mungu akanipa kibali, binti yangu akawa amekuja.
Yuko hapa.
Huyu hapo.
Hai.
Bakita njoo mwanangu.
Ah. Umeona hiyo kitu hii? Umeona hii kitu? Haya, anaitwa nani?
Muulize mwenyewe.
Bakita.
Anaitwa Bakita. Maana yake ni kwamba huyu mwanzo ulisema alikuwa umemwita jina gani?
Alikuwa anaitwa Zena.
Alikuwa anaitwa Zena.
Baada ya watu waliomlea, maana ni Waroma, ndio akambadilisha jina.
Wakamuita Josephina Bakita.
Josephina Bakita. Bakita Anthony, yani jina la Anthony ndio yule mtu aliyompaga mtoto.
Kwa hiyo anaitwa Josephina Anthony Bakita.
Bakita.
Umeona hiyo kitu? Yaani maana yake kuna baba mlezi, unaona, anaitwa Anthony, waliomwachia mtoto. Yeye yuko Kahama. Si umesema yuko Kahama?
Alikuwa anafanya kazi Kakola, kwa sasa hivi yuko Mwanza na familia yake. Ila yeye sasa hivi anafanya kazi mgodini na nili Geita.
Yuko Geita.
Kwa hiyo huyu anakaa
Mama yake na Anthony.
anakaa kwa sasa hivi anakaa kwa dada, kwa nani, kwa dadake na Anthony.
Kwa dada yake na Anthony.
Ndo amemalizia shule huko huko, na bado wamesema kwamba aje kunisalimia baada ya muda arudi huko wakamsomeshe.
Hey, wakamsomeshe. Sasa wewe jiulize, wamemlea akiwa na miezi 9, leo ana miaka mingapi sasa hizi?
13.
Unajua hii familia iliyolea mtoto huyu, kwanza huyo kijana aliyechukua huyu mtoto kumtunza na yule mama aliyekubali kumpokea kumtunza, kama kanisa itatakiwa tutafute watu wa kwenda kule kuongea nao, ikiwemo pamoja na kwenda kuwashukuru pia, kwa sababu kazi ya kanisa ndio hii. Yaani unaweza ukaona amekuja kwenye maombi, kilichotokea Mungu ametaka kumkutanisha na mtoto wake. Lakini je, ni kitu ambacho kinashangaza sana. Unajua mama kuacha mtoto sio kitu kidogo sana. Ina maana kuna tatizo ambalo ni kubwa kuliko unavyowaza lililomfanya kuacha mtoto. Mama na mtoto sio rahisi kama tunavyofikiri hivi. Alafu amemlea mpaka miezi 9, alafu akamtelekeza. Kulikuwa na tatizo. Sasa leo unaona anaongea analia mpaka anatoa machozi. Angalia binti alivyo safi. Huyu atakuja kuwa mtu mkubwa sana huyo binti huyo.
Amina.
Huyu atakuja kuwa mtu mkubwa mno. Leo ni tarehe ngapi? 22, iandikwe kwenye kalenda. Baada ya miaka kama 10 mtakuja kupata habari ya huyu Josephina. Josephina?
Amina.
Mtakuja kupata habari hiyo. Utasikia wanakuambia yule binti aliyekuja kanisani bwana ni afisa mkubwa mahali fulani, usishangae.
Amina.
Ninaachilia huo upako na nguvu hiyo kuanzia sasa hivi ingie ndani yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Lakini nitoe angalizo. Wamama jamani, chanzo cha wamama kuacha watoto, hata haya matatizo yote anayoongea ni wa baba. Sasa wewe unampatia mimba alafu baadaye unakata. Saa nyingine hapo unaweza ukauliza, aliambiwa labda baba kwamba bwana nina mimba yako, mimi sijui, sikuwa na mpango wa kuzaa na wewe, sijui nini nini. Au saa nyingine walikuwa wamepiga masanga, ndio mimba ikaingia, ajui ni nani alimpatia mimba. Mambo yanaendelea. Shida kweli kweli. Basi Mungu ameshatenda na Mungu atafanya mengine zaidi.
Amina.
Unawaambia nini wa mama na wa mabinti?
Mimi ninachotaka niwaambie wa mabinti, cha kwanza, mnapokuwa na wazazi wenu wanaelekeza kitu, jitahidini kuwa wasikivu. Wamama Hapa mlipo kwenye madhabahu ni madhabahu inayojibu. Kama mimi mwenyewe nilikuwa nishakata tamaa kama nitampata binti yangu, lakini nimempata, ni kwa neema tu. Ila nimegundua jambo moja, ukitaka Mungu akupe kitu, chukia yale maisha uliyokuwa unaishi, yale mabaya.
Yale mabaya.
Mimi nilichukia nikalazi, bora hata nilale njaa, ili mradi nisimkosee Mungu wangu. Na kweli Mungu ameonekana kuona yeye na washauri kweni watakatifu. Utakatifu ndo kila kitu, hata kama unapita katika mapito gani, hivyo tu Mungu aendelee kuwatunza. Asante babangu uliyefunga na kuomba kwa ajili ya kumwombea mwanangu, maana baada ya kuokoka hapa nilimshirikisha mama, na mama alikuwa anaomba na babangu. Baba, Mungu akubariki sana, mama akubariki sana, wote walikuwa wananiombea, Mungu awabariki na wapenda.
Amen. Mimi nakumbuka wamama kuna kipindi fulani walijitoa kumsapoti, sijui kama bado wanaendelea, waliishia hapo. Wale waliomsapoti mama, Mungu awabariki kwenye lile darasa la wamama. Na kama kuna mwingine sasa hivi nataka kumsapoti sasa hivi kwa ajili ya binti yake, njoo. Unasikia unaguswa kwamba jamani hata 5,000, elfu ngapi, 2,000, njoo, njoo. Amu ni baba. Huwezi jua na wewe kuna watoto mwatelekeza huko.